Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, hivi karibuni bwana msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwongelea Rich Mavoko aliweza kushinda kesi na kujiengua rasmi ndani ya record label kubwa zaidi hapa Afrika, naizungumzia WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond. Bwana, kwa Afrika hapa ikitoka Mavin Record ya Don Jazzy, basi inayofuata ni Wasafi ya Diamond Platnumz. So watu walimshangaa Rich Mavoko, kwa nini anaondoka ndani ya lebo kubwa ya mziki hapa Afrika na lebo yenye mafanikio zaidi hapa Afrika. Bwana, Rich Mavoko alikuwa na sababu zake zilizomfanya akaondoka Wasafi na aliziweka wazi siku hiyo ambayo alitujulisha kuondoka Wasafi. Alisema mmoja kati ya sababu zilizomfanya kuondoka Wasafi ni unyonywaji, kwamba WCB wanawanyonya wasanii. So kiasi cha fedha ambacho alikuwa anatakiwa akiingize kilikuwa ni kidogo kulinganisha na kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya. Bwana, mimi sijui kama ni kweli au sio kweli. Hayo ni maneno ya Rich Mavoko. Sasa dadake Rich Mavoko alifahamika kwa jina la Doki, yeye akaja kugongelea msumali kwenye hiyo pointi ya Rich Mavoko. Bwana, Doki alisema kuwa wasanii wote walioko ndani ya record label ya WCB Wasafi wananyonywa na Diamond Platnumz. Bwana, sio maneno yangu, ni maneno ya Doki. Alisema kuanzia Harmonize, Rayvanny, Lava Lava pamoja na Mbosso wote wananyonywa, yani kiasi cha fedha ambacho wanatakiwa waingize hawaingizi, bali wanapewa kidogo. Bwana, sijui kama ni kweli au sio kweli. Rich Mavoko anakuwa msanii wa kwanza kuondoka ndani ya record label ya WCB Wasafi, lakini sio mtu wa kwanza kuondoka Wasafi. Tuliona Cube Msafi aliondoka, Akifesi aliondoka, Mwarabu Fighter pia amesepa. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Cube Msafi. Bwana, sababu kubwa iliyomuondoa Cube Msafi pale Wasafi ni utovu wa nidhamu. Hiyo ilifahamika, lakini Kifesi sasa sababu yake iliyomtoa Wasafi ndiyo iliyozua sintofahamu na watu kuhisi huenda kweli bwana WCB Wasafi wanatumia ndele. Bwana, Kifesi alisema kuwa ameondoka Wasafi sababu ya amtumikie Mwenyezi Mungu wake, kwamba ameondoka Wasafi ili apate muda mzuri wa kumtumikia Mungu. So hii inamaanisha ukiwa ndani ya Wasafi hutopata muda wa kumtumikia Mungu. Na kumbuka tu WCB Wasafi ni mmoja kati ya lebo ambazo zinatuhumiwa kutumia ndele. Bwana, so Kifesi kuondoka Wasafi ni ajiepushe na mambo ya ndele akamtumikie Mungu wake. Kwa wale wasiojua, ndele ni mambo ya kishirikina. Hiyo ndo tunaita ndele. Bwana, mtu wa tatu kuondoka alikuwa ni Mwarabu Fighter, mtu mwenye mabavu yake. Sababu kubwa iliyomuondoa ni Sara wa Harmonize. Na wanne ndio huyo Rich Mavoko. Unahisi Wasafi kumpoteza Rich Mavoko ni pengo kubwa kwao au pengo lake litazibwa na mtu mwingine? Bwana, mimi sifahamu. Wewe pia unaweza kaacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba. You know how it is maze. Je, ungependa kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri? Usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.